Karibu tufanye mahojiano na mwalimu wa Twaha Kiduku. Usiku wa leo umekuwa usiku wa furaha kwa wana Morogoro wote. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bila shaka tabasamu lipo kubwa sana wala halikauki.
Nashukuru Mungu sana kwa ushindi huu.
Unazungumziaje pambano hili? Maandalizi ambayo mlifanya na kile ambacho kimetokea mlitegemea?
Maandalizi tuliyofanya ni ya muda mfupi. Na vile vile pambano jinsi tulivyoliona, Alex Kabangu ni bondia bora, ni bondia mzuri, ana nguvu na ana akili ya ngumi. Na hata nani kipindi namuona jinsi alivyo, nikamwandaa bondia yangu vile vile. Nguvu, akili na stamina yote nimemjenga.
Alex Kabangu ametrain kwa miezi 6 huku nikipewa za chini chini. Twaha ulikuwa mwezi mmoja kama si miwili ya maandalizi. Uliwezaje kumtrain Twaha ndani ya mwezi mmoja aweze kumpiga bondia aliyetrain kwa miezi 6?
Nilimtrain vizuri, tulipanga programu yetu nzuri baada ya kupata mkataba na kuniletea bwana mwalimu na pambano na Alex Kabangu. Nikacheki ule muda wenyewe tuliopewa ni mdogo, lakini nikamwambia huu muda tutatumia nguvu na akili. Tukujenge kwanza nguvu. Alafu tukaja tukajenga akili. Mwisho wa siku tukajenga psychological. Ina maana vitu vyote tumevitengeneza kwa kutumia programu yetu tuliopanga sisi wenyewe. Na vile vile Twaha ni bondia mwenye nidhamu. Alikubali na tukafanya vitu vizuri, na hivi leo wana Morogoro wote wamepata furaha moja nzuri sana.
Kilichotokea ulitegemea ndani ya raundi 8 pambano hili limalizike, ama kabla ya kumalizika kwa raundi 8 pambano leo limeisha?
Hapana, mimi si huaga namwandaa bondia sio akacheze chini ya raundi 8 au mwisho wa raundi 8, kwa sababu yule bondia tunamwandaa akacheze ngumi. Knockout inatokea automatically, wala knockout haipangwi. Hamna bondia unaosema naenda kumpiga knockout, huyo ni bondia muongo sana. Bondia yeye unamwandaa akatrain iwe raundi 8, raundi 12, ili akatrain vitu vyote aoneshe burudani ya ngumi. Na mimi niliwaambia wana Morogoro na wapenzi wa ngumi, sisi hatuendi kupigana, sisi tunaenda kuonesha burudani ili kumpongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza mwaka mmoja katika uongozi wake.
Mwalimu Koba Kimanga ametamani kuhudhuria japo wiki 2 kwenye mazoezi na Twaha Kiduku. Ameomba kwenye vyombo vya habari, hasa akizungumza na Mpenja TV. Unalizungumziaje hili mwalimu, kuomba kuangalia mazoezi ya Twaha?
Koba Kimanga ni kakaangu. Koba Kimanga ni mwalimu mzuri sana. Na kuna vitu vingine nafanya kupitia kwa Koba Kimanga. Huwaga namuuliza mwalimu, hapo ninapokosea hapa naomba unirekebishe.
Okay.
Ananiambia tizama hichi na hichi kinachokufaa fanyia kazi. Na kweli namshukuru sana Koba Kimanga, nashukuru sana mzee Zaksi Mwaiseba alikuja kambini, namshukuru mzee Avalei Banzi, na washukuru na walimu wote wa mkoa wa Morogoro, hususan mwalimu Komando Abdul Saleh. Yeye ndo mwalimu alioniachia mimi Koba yote mpaka leo naonekana mwalimu. Na nafurahisha mabondia yote, nafurahisha na wapenzi wa ngumi mkoa wa Morogoro.
Tumalize sasa, tuzungumze na wana Morogoro, lakini pia tuambie sisi wa Tanzania, mnatamani kupigana na nani sasa hivi nyinyi timu Twaha Kiduku?
Kabla wana Morogoro wenyewe wengi sana wanamtaka yule Katompa.
Shimanga Katompa.
Shibanga Katompa.
Eh bwana wewe.
Lakini namwambiaje, hii nimeonesha kidogo tu kwa sababu ni kwa muda mfupi, lakini tukimpata Shibanga Katompa tunataka miezi 3, alafu Watanzania watafurahi sana.
Nikushukuru mwalimu, nikutakie kila la heri.
Asante. Na mimi kazi yangu haiwagi mbovu, kazi yangu inakuwaga nzuri.
Kazi nzuri. Ina maana hata mimi nikitaka kuja kupigana nikikutafuta wananiweka ulingoni hapa.
Kutokana na juhudi yako na uvumilivu wako na nidhamu yako ndio itakufanya uende ulingoni.
Nikushukuru, nikutakie usiku mwema.
Asante sana.
Yes, alikuwa ni mahojiano yangu mimi na mwalimu wa Twaha Kiduku, Shimanga Katompa. Eric Shimanga Katompa ndio anahitajika hivi sasa kutoka timu Twaha Kiduku, ndio anavyozungumza hivyo. Naitwa Watan Abdulaziz na kula ngoma tu hapa Morogoro. Raha sana. Endelea kufuatilia Mpenja TV, mwenzangu ni King Mweta.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.